Yawezekana umepigwa na butwaa na upo kwenye taharuki kujua jini anawezaje kuwa kikongwe, jini anawezaje kuzeeka, au jini anaishi kwa muda gani, au jini ana mahusiano yapi na mwanadamu. Kwa heshima na taadhima ni kukaribisha katika darasa za Maalim Shafii the Don, bingwa wa tiba asili na mlumbi wa lugha za majini. Anazungumza lugha 72 za majini na ana uwezo wa kujua jini mzuri na jini mbaya ni yupi, jini wa kuingia mwenyewe kwa kiti na jini wa kutumwa. Mpigie au mtumie ujumbe Maalim Shafii the Don kupitia nambari ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575, au tembelea chaneli hii kwa kusubscribe au follow Instagram na utumie direct message DM katika akaunti isomekayo don_Shafineyz. Kwa wale wanaotaka kukutana na Maalim Shafii the Don, Maalim anapatikana Mwanza Buhongwa. Toka mwanzo hadi mwisho wa darasa hili utakuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Karibu. Jamii inadhana ya kuwa jini ni mbaya tu au paka ni mbaya. La hasha, haipo hivyo. Jini anatumwa na mwanadamu kufanya ubaya, paka anatumwa na mwanadamu kufanya ubaya. Maalim Shafii hajaona ubaya wa viumbe hao, bali ameona ubaya wa binadamu kupitia viumbe hao. Karibu darasani leo tumseme jini kikongwe, yani jini mwenye umri mrefu kuliko jini mwingine. Kuna majini wa kiume na majini wa kike kama walivyo wanadamu wake kwa waume. Majini wanaoa na kuzaliana kama wanadamu, wanakula, wanakunywa na kufa pia. Muda wa maisha yao ni mkubwa zaidi kuliko anaoishi mwanadamu. Maalim Shafii the Don anasema jini wanaishi kati ya miaka 1000 na 1500, yaani milenia moja na milenia moja na nusu. Ni kwa sababu wanaishi katika hali tofauti, mfumo wa maisha yao ni tofauti kabisa na ule mwanadamu. Lakini jini huumwa, jini hufanya ibada, jini hulala na jini huwa na huzuni, mfano akiona mtoto mwenye asili ya kibinadamu akiwa yatima au hana makazi au mgonjwa. Jini hujisalimisha kwa mwanadamu sababu anaamini mwanadamu ni kiumbe bora kuliko yeye, kwani ameumbwa kwa udongo na ana uwezo mkubwa kupitia imani, japo mwanadamu hajui uwezo wake, anasema Maalim Shafii the Don. Baada ya kubaini umri wanaoishi majini, sasa yupo jini mwenye kuishi muda mrefu kuliko majini wote. Yeye huitwa jini kikongwe na huishi zaidi katika mahekalu ya wafalme. Ndio maana ngome za kifalme huishi miaka mingi bila kupoteza kumbukumbu zake. Hata mara baada ya wafalme wanapokufa, ngome huendelea na huwezi kuzihamisha ngome, anasema Maalim Shafii the Don. Inaaminika kwa ngome zina uchawi unaoilinda ngome. Ngome isiyo na uchawi huanguka. Madai haya si ya kweli, bali ngome zina jini huyu kikongwe Rahabu. Miundo inayoongezeka na bustani nyingi za makao ya kifalme huruhusiwi kutazama zaidi ya mara mbili na huruhusiwi kuingia ngomeni ikiwa jini huyu hakutaki. Inaelezwa kuwa utajiri wa ngome, watu wake na ufundi wake ni nguvu ya jini huyu. Ngome nyingi zilizodondoka basi zilimkasirisha jini Rahabu, naye akaamua kutoweka na nguo zake. Kutoka katika jumba la kifalme la Denmark lilijengwa upya baada ya kuteketea kwa moto. Inadaiwa ngome hiyo siku inapoteketea kwa moto ilikosa ulinzi wake wa asili na limekuwa jumba tu uliopakwa kuvutia umetoweka. Maalim Shafii the Don anatoa ushauri kwa watu wote wanaomiliki majengo, yani mjenga nyumba yako ya kuishi, nyumba ya biashara kama vile hoteli au uwekezaji wowote unahusisha ujenzi, iwe karakana, ili upate ulinzi wa kweli unahitaji jini huyo. Majanga kama kuungua nyumba, kutapeliwa, mikosi kama vile nyumba yako kupitishiwa barabara au kubomolewa kwa sababu zozote za kiutawala, unamhitaji jini huyo akulinde na majanga namna hiyo. Nyumba yako haitosombwa na mafuriko, haitotapeliwa, haitouzwa na benki hata kama umekopea, wala haitakuwa katika orodha ya majengo yanayotakiwa kuvunjwa na utawala. Jini huyu kabla ya kuishi kwenye kasri ya mmiliki wake, yeye huishi porini. Ukitaka kumwita jini huyu, chukua ngozi ya mnyama swala, utandike chini na kuandika maneno unayonuia kumwita. Maneno hayo yaandikwe kwa zafarani na miski, kisha upate ubani wake ni makali ya zaraki, ubani mushtaka na dani. Utazitwanga zote kwa pamoja ziwe unga, kisha utatia maji ya mto au ya kisima au mafuta ya waridi, kisha utaziweka juani, wakati huo ukiwa unazipikicha pikicha kama vigorori, ili zikauke ziwe kama vigorori, maana vigorori hivyo vya huo ubani vitatumika kumvuta jini Rahabu. Ipo talasimu ambayo ukimpigia Maalim Shafii atakusomea talasimu hiyo na kuelekeza jinsi ya kuiandika na kuifuata. Maalim anasema talasimu hiyo ndiyo itakayofanikisha kumvuta jini huyu kutoka porini hadi katika himaya yako na kuwa mtumwa wako.
Kwa ule mchanganyo uliotengeneza kama vigolori, huku ukisoma Barati mara 45 kila baada ya swala, utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 3, wakati huo ukiwa umefunga. Siku ya mwisho wa mfungo wako, wakati wa kufungua, utamwona bibi kizee mbele yako anakuomba msaada. Usimdharau bibi huyo wala usimpuuze, kwani huyo ndio jini Rahabu, na ukimsaidia sarafu tu, basi tayari utakuwa umemkaribisha na atakuwa tayari kupokea amri zako na kuanza kulinda mali zako, anasema Maalim Shafii the Don. Jini huyu hataki ukatili. Kama nyumbani kwako kuna ukatili wowote, labda unamlea mtoto wa ndugu yako kwa kumnyanyasa, jini huyu atampa nguvu huyo anayenyanyaswa. Jini huyu hataki uchafu, mfano umetoka kulewa au kuzini kwa kumsaliti mume au mke, basi jini huyu atakuadhibu bakora zisizopungua 7. Jini huyu hataki dhuluma. Ikiwa umewahi kumdhulumu mtu, basi kabla ya kumiliki jini huyu, wahi kulipa dhuluma zote, kisha uwe msafi ndio umwite. Jini huyu atakisimamia kizazi chako cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, sababu jini huyu huishi zaidi ya miaka 2000 tofauti na majini mengine, ndio maana huitwa jini kikongwe. Jini huyu ana uwezo mkubwa sana, ni mgunduzi wa dawa za asili, mtambuzi wa madini, ni jini anayekubaliana na mizimu ya ukoo wa mmiliki wake, na yeye haishi kwa mmiliki, bali huitwa pale anapohitajika tu. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Toka mwanzo hadi tamati ya darasa hili ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.